Yaani wewe Mwenyezi Mungu akuoteshe uchome gari. Anasema kwamba madhabahu sijui madhabahu si ndio? Watanisaidia Wakristo, umeona? Maana mimi sio Mkristo. Madhabahu, si ndio bana? Mimi sijui madhabahu ni nini. Si ndio bana? Okay, kabla kukutana hiyo madhabahu au madhabahu hiyo, si ndio bana? Kwa nini ulienda? Si ndio? Kama aliona kabisa madhabahu hayako sawa, hayako sahihi, si ndio bana? Na alienda pale kala msosi, si ndio bana? Kapewa hela milioni 2 kwanza, akapewa milioni 4, akapewa na gari juu. Kwa nini hakuvikataa? Ukisaidiwa kitu, ukiona hiki kitu kwangu mimi kinakuwa kizito, kirudishe sehemu ile ile. Sawa bana? Amejifunga upepo mwenyewe, amejifunga nyota mwenyewe. Umepewa gari rangi ya silver, umeenda kutia rangi nyeusi. Nani anakosa hapo? Kwanza amechoma gari, si ndio bana? Sehemu yenye ardhi. Wanayo sijui, huwezi jua ile gari alivyochoma angeweza kusababisha milipuko, huwezi kufahamu, sawa bana? Huwezi jua ile shamba watu wanalisha malisho ya mifugo, huwezi jua lile shamba, si ndio bana? Ni shamba la nani, huwezi jua. Mr. Pimbi alipewa gani? Pimbi ameenda mara ngapi?
Kama mara tatu mara nne hivi.
Pimbi jina lake limekufa au Pimbi anaendelea kushine? Huyo nabii ni kwa nini asingechukua nyota ya Pimbi?
Eh?
Kwa nini huyo nabii asingechukua nyota za wale madada poa? Kwa nini nabii asingechukua nyota mkali wenu? Mkali wenu sana bia mle pale. Mbona hajaichoma? Kwa sababu ukiniambia leo hii GeorDavie kwa utajiri aliokuwa nao wa kielimu, sawa bana, wa kiroho, wa kitakatifu, sawa bana, na utajiri wa wafuasi wake, sawa bana, na pesa aliyokuwa nayo na misaada ambayo anaitoa, siwezi kusema na roho chafu kama hiyo kusema eti amchukulie nyota mtu iko kitu hakipo. Ngudi ana nini mpaka achukuliwe nyota?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Bwana, unayemwona mbele yako huyo ni meneja Dingano Mwamba, huyo msemaji wa Konde Gang, au sio? Msemaji la mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Mtazamaji usije ukashangaa ukajiuliza maswali mengi sana kwamba kwa nini leo ameenda kufanya mahojiano kwenye migomba. Ndio mazingira yetu bwana, maeneo fulani hivi amazing. Tumeona leo mtazamaji uenjoy mazingira tofauti kidogo, migomba migomba nini, ukikumbuka mazingira ya babu yako kijijini huko, au sio? Nadhani una kumbukumbu mtazamaji, una ndugu yako ambaye na migomba, babu yako nani, au sio? Mazingira kama haya. Na nimefika hapa tuzungumze bwana, natamani kufahamu Dingano kama Dingano alionaje bwana mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania Gozbert, yani Gozbert Goodluck, kuchoma gari aina ya Mercedes Benz ambayo alizawadiwa na Nabii Mkuu GeorDavie. Unafahamu kabisa kwamba baadhi ya wasanii mbalimbali walishawahi kutinga kanisani kwa Nabii Mkuu na kufanikiwa kunyakua ama kupewa tuzo mbalimbali, not tuzo, kupewa zawadi mbalimbali za mandinga, majumba na zawadi nyingine. Meneja Dingano, uhali gani?
Fresh.
Na kuona naona leo tumevamiana shambani bwana, au sio?
Good. Kama kawa unajua mtaani.
Tufahamu kidogo bwana, ikitokea umepewa gari na Harmonize utachoma?
Kwa nini nichome? Huwezi kuchoma gari. Yes. Unachoma mashamba magugu kama hivi ndio ya kuchoma. Huwezi kuchoma gari. Siwezi kuchoma.
Kwa hiyo Harmonize akikupa zawadi ya gari na pesa takriban kama milioni 6 hivi, huwezi kuchoma hizo?
Basi kama ndio hivyo basi nikichoma gari nichome na hela au pesa nizirudishe. Na kwa nini uchome gari? Yaani gari na shida gani mpaka nalichoma?
Imani, mambo ya imani, wanasema imani ni kitu kingine. Chezea vyote lakini sio imani.
Unajua imani iko tofauti, sio bana? Sasa kwa nini anasema kwamba hii gari mimi nikiamka sijui usiku naoteshwa ndoto sijui Mwenyezi Mungu ananiambia gari usitembelee sijui. Nimesikia interview yake mara mwisho anasema kwamba mara mwisho rafiki yake alikuja kumwazima ile ndinga anaenda kuoa.
Mambo ya harusi ya.
So haya mambo ya harusi. Ikabidi ampatie ile gari. Baadaye akaoteshwa kwamba hii gari atakiwa kuendesha rafiki yako au mtu wa nje. Ili mwisho wa siku maana yake unaweza kupoteza uhai wa rafiki yako au wa wenzio. Si ndio bana? PTV usipoteze uhai kuanzia na 2021 mpaka na 24 uje kupoteza uhai leo hii. Mbele sijui yule ana washauri. Sawa? Umesoma elimu yake aliyokuwa nayo sidhani kama ananufaika nayo. Umesoma sijui. Mimi naona kwamba hivyo vitu vyote alivyovipata kwake kama ni pua yani, kwa sababu hamna kitu kinachomuongoza. Sio bana? Leo hii unaweza kutuambia sisi kwamba unaoteshwa. Yaani wewe Mwenyezi Mungu akuoteshe uchome gari. Mungu hawezi kumkosea mja wake hata siku hiyo moja. Sawa bana?
Atakuchukua kwa time yake, si ndio bana? Na atakuleta kwa time yake. Doni kampa gari na pesa taslimu milioni 6. Alipewa 2 ninavyosikia, akapewa na 4, 6. Si ndio bana? Na akapewa na gari aina ya silver, ambaye maana yake silver maana yake inang'aa. Nyota yako iendelee kung'aa. Yeye ameenda kuikata nyota yake, ameweka black, maana yake nyota yake imekuwa ya kiza sasa. Ndio maana akapotea. Sawa bana? Kwa hiyo hao watu ambao wanamjia yeye maana yake wanataka kumrudisha kwenye mstari. Huwezi kurudishwa kwenye mstari eti kwa sababu unawadanganya watu eti sijui mimi, sijui nini, naoteshwa, sijui nini, gari nafuatiliwa, sijui nini. Wewe kufuatilia nani bana? GeorDavie msafara wake juu kuna helicopter, chini kuna magari. Tena kuna magari zaidi ya hiyo gari alokupa GeorDavie.
Nani?
Alafu gari alimpa ile pale ni mwaka wa nyuma kabisa.
Ile Benzi.
Ile Benz sio mwaka wa mbele, ni mwaka wa nyuma kabisa.
Namba D ile.
Namba D. Sawa bana? GeorDavie ndo akutilia mle uchawi. Ndo akuchukulia nyota. Yaani GeorDavie ameshindwa kuchukua nyota yako ndo achukue kupitia ile gari. Amesaidia wangapi? Kawapa wangapi?
Nakumbuka aliwapa mitaji wa dada poa.
Alichukua wale madada poa wote akawaleta pale kanisani.
Dada poa.
Dada poa, maana tukisema malaya kidogo kuna ukali wa maneno. Wale madada poa wale kawakusanya wale wote, akamwambia shida yenu nini?
Mna shida gani?
Yaani mnajiuza kwa sababu ya nini?
Mmekosa nini?
Mmekosa nini? Bana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne, kuna tano. Haya. Wewe mtaji wako unataka bei gani? Milioni 10. Shika hiyo. Wewe ngapi? 9. Shika hiyo. Wewe ngapi? 7. Shika hiyo. Wewe ngapi? 5. Shika hiyo. Na wale nao huko waliko kwenye nyota zao zing'ae, si ndio? Umeona sijui? Kwa hiyo nisubiri pale. Kwa hiyo mwisho wa siku, si ndio bana? Lazima tuambiane ukweli. Imani kama hizi hatutakiwi kuwa nazo. Sawa bana? Kitu cha mtu ni cha mtu. Ukishapewa ukiona iko kitu kwako akiende sawa, kirudishe kwa mhusika. Na atakipokea. Umesema sijui? Lakini mwisho wa siku ukichukua kwa mfano kama ile gari unaenda kuichoma. Okay, watoto yatima wako wapi? Kuna vituo vya watoto yatima. Kuna watu hawajiwezi. Kuna vituo vya wajane. Sawa bana? Akapelekea ile gari. Si ndio bana? Au angeiuza ile gari, ile pesa angepeleka kule. Kama yeye anaona ile gari inamfanya kwake yeye nyota ising'ae, asipate pesa, majini wanamfuata yeye, mapepo wanamfuata yeye, sijui watu kama hivyo wanamfuatafuata. Lakini kama angechukua ile gari akaipeleka sehemu husika, ingekuwa vizuri kabisa.
Sawa.
Mr. Pimbi alipewa bei gani? Pimbi ameenda mara ngapi?
Kama mara tatu mara nne hivi.
Pimbi jina lake limekufa au Pimbi anaendelea kushine?
Jamani, Mr. Pimbi naye alienda kwa nabii mkuu, mnamuonaje huko aliko?
Na mwenyewe anakuambia Pimbi huyu ambaye yuko kipindi kile kabla sijaenda kwa nabii mkuu na Pimbi huyu, yupi Pimbi anashine? Na ukimwangalia kweli sasa hivi Pimbi kidogo kama amejipatapata kimtindo, sio yule. Ina maana huyo nabii ni kwa nini asingechukua nyota ya Pimbi?
Eh?
Kwa nini huyo nabii asingechukua nyota za wale madada poa? Kwa nini nabii asingechukua nyota mkali wenu? Mkali wenu sana pa BM ile pale. Mbona hajaichoma? Tena ameuza hadi gari yake ili atengeneze BM vizuri. Kwa hiyo lazima tuambiane ukweli, si ndio bana? Alichokifanya Mwamba ni kitu ambacho hakiwezi kuvumilika, ni kitu cha ajabu. Sawa bana? Kama mwenye kwanza wenyewe anakuambia, juzi nimemsikia mwanasheria mmoja anakuambia kuna kifungu sio namba ngapi namba ngapi namba ngapi, maana yake yule Mwamba amefanya kosa. Kwanza amechoma gari, si ndio bana? Sehemu yenye ardhi. Wanayo sijui, huwezi jua ile gari alivyochoma angeweza kusababisha milipuko, huwezi kufahamu, sawa bana? Huwezi jua ile shamba watu wanalisha malisho ya mifugo, huwezi jua lile shamba, si ndio bana, ni shamba la nani, huwezi jua. Kwa hiyo kuna vipengele vingi vya sheria tukisema vimbane vinaweza vikambana, si ndio bana? Ila kwa sababu sisi nchi yetu ni amana ya upendo, na amechoma gari ya kwake, lakini gari aliyochoma sio ya kwake, gari ya GeorDavie. Ukisaidiwa kitu, ukiona hiki kitu kwangu mimi kinakuwa kizito, kirudishe sehemu ile ile. Sawa bana? Amejifunga upepo mwenyewe, amejifunga nyota mwenyewe. Umepewa gari rangi ya silver, umeenda kutia rangi nyeusi. Nani anakosa hapo?
Lakini ulisikiliza alichozungumza?
Nani?
Goodluck.
Sikutaka hata kumsikiliza. Nimsikilize. Sasa mimi nitamsikiliza nini?
Anasema kwamba alichogundua ni kwamba alishiriki madhabahu ambayo sio sahihi.
Madhabahu ni nini?
Madhabahu pale kanisani.
Madhabahu ni nini ndio?
Kwamba alichogundua yeye, yani madhabahu aliyoshiriki kuchukua gari na kula sijui vyakula vya pale sio sehemu sahihi.
Pale. Kwake yeye. Sehemu sahihi kwake yeye wapi? Alienda kufanya nini? Okay, kama unaona kabisa sehemu unayoenda isio, na wewe unajifanya ni mtu wa dini, una elimu ya dini, kwa nini ulienda? Anasema kwamba madhabahu, sijui madhabahu, si ndio? Watanisaidia Wakristo, umeona? Maana mimi sio Mkristo. Madhabahu, si ndio bana? Mimi sijui madhabahu ni nini. Si ndio bana? Okay, kabla kukutana hiyo madhabahu au madhabahu hiyo, si ndio bana? Kwa nini ulienda?
Si ndio? Kama aliona kabisa madhabahu hayako sawa, hayako sahihi, si ndio bana? Na alienda pale kala msosi, si ndio bana? Kapewa hela milioni 2 kwanza, akapewa milioni 4, akapewa na gari juu. Kwa nini hakuvikataa? Kwa nini alikuwa amefurahi, amecheka, ameenjoy na aliongea vitu vingi na kumsifia GeorDavie. Ametoka pale roho yake na mwili wake umetakasika. Sawa? Yeye kaichukua gari kampelekea fundi, fundi aliyempelekea sijui analombana yeye, sijui fundi naye mkali kama yeye, sijui. Kaitia black ile gari. Kaitia black, anasema nyota yake ing'ai. Kama nyota ing'ai haing'ai tu. Kama nyota inang'aa inang'aa. Cha kufanya muombe Mungu akufungulie madhabahu yako uliofungwa, mambo yaende sawa, yaende sawa. Lakini mwisho wa siku huwezi kuniambia chakula ulichokula, pesa ulizopewa, gari ulilopewa ndio ambayo imekufanya mpaka sasa hivi usionekane wewe Goodluck. Wewe ni muongo.
Unavyomuona mtumishi wa Mungu nabii mkuu ni mtu wa design hiyo, mambo ya kwamba si kuchukua nyota za watu, kuharibu maisha ya watu kupitia zawadi ambazo anawapa watu.
Sifikirii. Sifikirii na sitaki kuliongelea hilo swala. Kwa sababu ukiniambia leo hii GeorDavie kwa utajiri aliokuwa nao wa kielimu, sawa bana, wa kiroho, wa kitakatifu, sawa bana, na utajiri wa wafuasi wake, sawa bana, na pesa aliyokuwa nayo na misaada ambayo anaitoa, siwezi kusema na roho chafu kama yeye kusema eti amchukulie nyota mtu iko kitu akipi. Ngudi ana nini mpaka achukuliwe nyota? Yaani GeorDavie kwa nini asichukue nyota kwa viboko wenzake, achukue nyota kwa nani? Kwa Goodluck.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.